Kwenye uhalisia naona kama kuna mapicha picha yanaendelea, na nikisema picha picha mtakuja kunielewa tu siku, mtakuja kusema Kumbuka ana maono. So mimi bwana, mimi nimetakaswa. Kwa hiyo hivi vitu naviga sijagi kwa ushabiki kuviongelea, nataka nifanyie research ya undani. Behind utakuja kuona kuna kitu kimejificha, lakini kama ndo reality kinachoendelea, mimi naweza kusema kawaida. Kwa nini uje kusikia watu wameachana? Si aliachwa Ruby?
Ndiyo, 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 ndiyo.
Si aliachwa, si aliolewa pia kwa Mwemwe? Si aliachwa Rushaina? Na leo sikuachwa Zari. Kawaida. Kuachwa Zailisa leo kawaida. Vitu vya kawaida sana kwa sisi ambao sisi tumeruhusiwa kuoa na kuchagua zaidi ya wanne.
Sawa sawa, lakini ndo kutoleana siri za ndani.
Sasa hapo kuna mawili. Hapo kuna mawili. Kwenye kutoleana siri za ndani kuna mawili. Unajua siku zote ukiona paka imefikia hatua namna hiyo, nimekuambia huenda kuna kitu kinasukwa.
Okay, ni kweli.
Mimi na wewe hatukijui. Unaona vizuri? Au huenda labda kuna biashara kupitia hili wametaka kutengeneza attention kubwa ya biashara. Mimi leo niko tofauti nitakachowajibu. Biashara kubwa, wakasema hapana, attention lazima tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na kama imetokea ni hivyo, ikitokea ni kweli wamewin.
Okay.
Wamewin kwa 100%, lakini wamefeli vibaya kwa watu ambao wanawatazama. Kwa sababu ukiona paka vitu vimefika kwenye mitandao vya kifamilia, tunakugombana kupo kwa mwanamke na mwanaume, lakini sio hatua kusema kwamba kutoleana siri za undani. Unaona vizuri, mwenzangu anilizishi, mwenzangu afanye hivi, mwenzangu anakibamia, bado dagaa tu unge mchuzi upate mlo kamili wa mchana.
Mlo kamili wa mchana.
Kwa hiyo sasa hivi ni vitu ambavyo vitamshusha mtu.
Okay.
Unaona vizuri, kama unahisi kwamba ndio njia kupandisha vitamshusha mtu. Lakini kama imetokea kibifu bifu kweli, zile ni hasira, kila mtu anakuwa na hasira yake.
Ndo kutoleana vitu nje, vitu vya Zailisa umeviona pale.
Sasa kwani vitu gani ambavyo visema?
Kabati limetolewa la kuwekea viatu, kuna nguo, mafurushi yamefungashwa
Nimestaajabisha, yani Zailisa maisha yake yote ameshindwa hata tranka. Yaani au yale manini yale ya wamu wanakopesha, matenga ya wamu wanakopesha.
hapo sasa. Matenga yale pole wa kufunga mabindo yale.
Aisee, sio mabindo, yale yanaitwa mafurushi, sawa? AKA nani GB zile, unaona vizuri? Pale unaweza kupata GB 1, GB 2, ndio vile. Kikweli imenisikitisha. Ndio maana nimekwambia siamini, yani sitakuingia mguu wangu wote kama kweli hicho kinachoendelea sasa hivi ni kweli. Lakini mimi kwa akili yangu mimi naona kuna kitu kinakuja.
Nini kinachokufanya uone kama kuna kiki inachezwa hapa kati?
Yaani unajua Zailisa kila mwanaume ambaye anatoka naye afu anaachana naye anaachana kwa ubaya.
Ndio, ni kweli.
Unaona vizuri? Naamini hata kama anaenda kuoana na Haji Manara, alishamjua historia ya Haji Manara. Mpaka anaingia alishaona historia ya Haji Manara ikoje.
Ni kweli.
Kwa hiyo sitaki kuamini kama hata kwenye kuachana na hili, kama alivyoondoka kwa Dulla Makabila na Mbwembwe, unaona vile Kebei, unaona alivyoondoka kwa yule jamaa nani Mingo, unaona vizuri? Yaani tuli huku nyuma.
Class.
Yaani siamini kama hapa, kwa sababu jua haja na mdomo mimi nikasome. Unaona vizuri, haja na mdomo. Unaona vizuri? Na mdomo wake kwa umenolewa kweli kweli. Yaani kwa Zailisa mpaka anaingia pale alikuwa tayari ameshajua kwamba mwanaume anaenda kunioa ni mtu wa namna gani.
Oh my God.
Kwa kama kujipanga alikuwa amejipanga kisaikolojia. Kwa hiyo siamini kabisa kama Zai anaweza kufanya vile.
Ila uvumilivu unaishaga muda mwingine.
Sawa, inatokea, ila nakurudia tena, before hajaolewa na Haji alishamjua Haji ni mtu wa namna gani.
Yani.
Sijaona jipya ambalo limebadilika kwa Haji.
Kwa nini?
Sijaona, kwa sababu alisema wenzake wamepita. Ukiona leo wenzako wananyolewa na Yesu unataka utoe maji kichwa chako unyolewe, ujiandae. Kwa sikuona kama alikubali kuingia kwenye ndoa, alikabiliana na vyote ambavyo alikuwa anaviona kwa wenzie na vingemtokea.
Lakini kwa Lubna hakukuwa hivyo. Lubna aliondoka kimya kimya, hakukuwa na mabishano wala malumbano.
Na ndio maana nimekuambia kitu kimoja, ndio maana nimekuambia kitu kimoja. Yaani kwamba na mimi nilitegemea Zai angeondoka pia kwa staili ya Lubna alipoondoka. Sawa? Yaani kwa sababu asingetengeneza attention kubwa. Lakini kwa hiki kilichotokea, yani sitaki kuwa, niko 50-50. Niko 50-50.
Hutaki kuamini kama kweli.
Sitaki kuamini kama ndio staili ya kwa wanavyoachana. Niko 50-50. Ila mimi nahisi kuna dili. Kwa sababu nilikwambia leo kwamba alikuwa ananyanyasa wanangu awali. Watoto wale ndio wanafanya nao challenge.
Ndio.
Sasa alikuwa hajashiba kipindi kile na njaa.
Unaambiwa kipindi hicho kwa mujibu wa wale ambao walikuwa wana urafiki kabisa na familia, wanasema mtoto wa kwanza wa Manara Hamida na Zailisa walikuwa chui na paka.
Wewe unahisi chui na paka inatokea nini wakati kwamba aliyempenda baba wewe ni mama yako? Inatokea wapi? Yule sio mke mwenzie, yule ni mama yake.
Na ndio maana yule mtoto hakai Tanzania sana, anasoma nje ya, lakini anakaa siku mbili tu kwa bibi sana kuliko kukaa nyumbani kwao.
Mimi najua mtoto anasoma nje. Unaona hata angekaa hapa kwa bibi yake kupo. Of course, labda huenda mtoto atakushindana na mama yake, ilikuwa kwa sababu Zailisa msichana na mtoto pia msichana. Kumbuka baba unachomtreat mama mtu kwenye industry sasa hivi kwa umri wake, na mtoto labda huenda anatamani. Kwa hiyo tuangalie vitu viwili hapa. Huenda mama mtoto anavyovaa kiatu kirefu, mama naye anatamani hivyo, wote wavae crop top, unaona wavae skin jeans. Sasa mama kuna muda ifika kwamba ujue hii ni chakula cha baba na wewe ni mtoto ambaye uliletwa kupitia chakula cha baba.
Kwa hiyo sikuona tofauti. Mtoto alitakiwa asimame kwenye nafasi yake kama mtoto na mama alitakiwa asimame kwenye nafasi yake kama mama.
Sawa sawa. Nataka tukumalizie hapo. Kuna vile vyungu, vibuyu, picha zimeonekana huko, anasema nazo pia zimekutwa chumbani.
Kulogwa kwa mwanaume kawaida. Hata mimi nalogwa na najua kama nalogwa.
We.
Asikwambie mtu sunna kulogwa, madhali anakuloga usiwe poyoyo, usiwe za mwamwa, usiwe sumbukuku, usiwe azonto. Madhali tu kwamba usiwe unasahau familia yako, usiwe unasahau wazazi wako, kurogwa ili umpende. Sawa, na mimi naweza kusema kweli Haji Manara mwaka huu mganga alipatikana.
Mganga?
Alipatikana Haji Manara.
Kivipi?
Usi unakuwa unaona anainamishwa hivi. Kila anapoenda anapelekwa tu kama ng'ombe, anapelekwa pugu mnada namna hii, twende huku. Wewe unafanya mchezo nini wewe?
Kwa maana hiyo mganga alipatikana.
Yaani angetulia kidogo tungemwona Haji Manara hadi kwenye kitchen party gala na Zailisa namna hii inakuwa ipo naye.
Maana kila anapoenda Zailisa mganga.
Sasa na yeye Haji Manara yuko pembeni. Tena anashona sare. Oh, ni sababu mwanamke akivaa gauni la black na mwanaume anatafuta nakshi ya black anaweka. Kwa hiyo si jambo lilikuwa tulikuwa tunamuona kumpeleka kangu Haji Manara anakuja hadi kwenye kitchen party gala. Nyinyi mmeshangaa kitenge changu mimi, mngemuona Manara naye kashona kitenge.
Ndio. Na watu wakawa wanajiuliza ulivyozungumzia swala kitenge hapo, tunakumbuka Zailisa alishona kitenge kina picha za Haji Manara.
Ndio.
Ile nguo itaenda wapi kama kweli hasa kuna mtafaruku kati yao?
Ile ni vazi lilipita kama limepita. Ni sawa hata wewe hapo unaweza saizi ukaenda Mbengo uka print kitenge chako imeandikwa Mbengo TV. Unaweza kwenda kuprint kitenge chako imeprint imeandika Bona TV. Unaona vizuri Bingo Online. Umeprint sio imeandikwa sijui nani nini Kawambe sijui, unaona vizuri My TV, unaona vizuri.
Kawambe.
Kila mtu Bongo 5, kila mtu anaweza.
Kila mtu anaweza. Sasa atavaa nao au itabidi amuuzie mke mpya wa Manara, maana kwa tetesi za chini ya kapeti Manara hivi karibuni anaenda kuongeza mke mwingine.
Labda sio mkoa huu.
Kivipi?
Labda ende Handeni kwa Msisi huko Mazingara Sua.
Kivipi?
Hapana, kwa mkoa huu hapana.
Kwa nini?
Hapana.
Kwa nini?
Hamna kaka. Napoelekea kaka sasa utakuwa utu uzima ovyo.
Kivipi?
Sasa hivi amtafute mwanamke ambaye yani mwanamke huyo asiwe na uzazi.
Sawa na yeye.
Anaona vizuri, yani uzazi ashamaliza. Ikiwezekana hata siku zake pia mwanamke pia awe ashafunga.
Ejigo na yeye.
So ijigo, yani mtu ambao akuja kurelax.
Okay.
Unajua kinachomtofautisha kufikia hivi ni age ya Zailisa na yake. Kaka unajua ana 50 na kama sikosei. Sasa ukiangalia Zailisa bado damu changa. Unaona vizuri eh? Digidigi kama hindi la kuchoma lile.
Digidigi.
Sasa kuna nini nafikiri? Kwa hiyo mimi nachomshauri kakaangu, yani akitaka hivi vyote vimwepuke kama kweli wameachana, atafute mtu ambaye tayari ameshakomaa siku, amtafute mtu tayari kwamba huyu ameshazaa, yupo kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuishi maisha yake.
Nataka uzungumzie hili la mwisho, maana najua unachelewa. Hili la mwisho. Tukitazama Zailisa ameweka wazi kuwa Manara hajawahi kumnunulia hata nguo ya kweli. Manara jinsi alivyo na ubalozi wote aliokuwa nao na makampuni yote anafanya nayo kazi, ashinde kununulia nguo ya 500.
Siamini kwenye hilo, ila naweza nikaamini kwenye utashi wa maneno.
Okay.
Zailisa Manara anaweza sikununulie, lakini mengi ambayo unayapata kupitia Manara yalikufanya uwe hapo ulipo. Tusisahau mbachao kwa msala upitao. Usitafune bigi, usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa.
Usiseme bigiji kwa karanga.
Umeelewa vizuri eh? Zailisa walikuwa Dulla Makabila tofauti na Zailisa sasa hivi. Zailisa sasa hivi ukilisimama, wakisimama sasa hivi Zailisa wa Haji Manara alikuwa Zailisa wa moto.
Alikuwa anavaa pedo kujisemea Haji.
Kule alikuwa anaonekana Zailisa wa vibobu.
Anavaa pedo.
Unaona vibobu vya Jodijo, unaona vizuri. Alikuwa anaonekana kule Zailisa wa hivi. Yaani demu fulani hivi wa kawaida. Lakini brand ambayo ameipata kwa Haji Manara asijisahau. Usimtukane mamba kama mto hujavuka.
Sawa
Usijisahau. Yaani mwema halisi na ubaya hakosi. Hawezi kuwa na mema yote, pia hawezi kuwa na mabaya yote.
sawa.
Kwa hiyo kuna machache ambayo amekutengeneza umekuwa wa leo.
Sawa sawa.
Au hata kina na collection kina nani kina Lulu Hair wanakupa nywele wanakupa nguo kwa sababu walikuona una mtu ambaye amepick na amekupikisha kweli, umepikika kweli kweli, umeiva. Kwa hiyo usijisahau kwenye hilo.
Sawa sawa.
Tungemwacha Zailisa Dulla Makabila angeendelea bwana yake sasa kwa anavaa nini viwigi. Angekuwa anaendelea kumdesign Dula tu kuvaa viwigi kwenye show. Tofauti na huyu ambaye ungemuona sasa hivi.
Angeendelea yeye kuvaa vipedo.
Kabila kabisa yani. Taiti za 12,000 angezipata kule kule, hawezi kabisa.
Kujisemea kaka yetu Manara. Sawa.
Brand iliyotengenezwa na Manara ni kubwa, the big brand. Haiheshimu sana.
Sawa sawa. Neno moja kwa
Kumbuka mshauri Zailisa arudi kwa Dula kwa sababu kuna watu wanasema kwamba
Dula anaweza kawa sababu.
Yani mimi si mshauri. Japokuwa Dula najua mshirikina, unaona vizuri, Dula mshirikina namjua na ushirikina naupenda kwa sababu ukimwangalia hata Dula mwili wake unachale kama kibao cha kashata. Najua hilo swala, lakini mimi simshauri Zailisa kurudi kwa Dula. Atakuwa ameenda kufa.
Kivipi?
Kufa hata kwa dau. Labda wanjunjane.
Kwa hiyo lile gari
Kunjunjana kisirisiri wanjunjane, lakini kusema kwamba binafsi aende kwa Dula.
lakini tunakumbuka vizuri alimnunuliaga gari Manara alimpa gari Zailisa.
Nani? Kwani sijui ilipata ajali gari imetoka. Ilipata, mimi nakumbuka mwisho ilipata ajali.
Ndo haijatoka gari Kwa maana Manara hana uwezo wa kutoa gari gerezani.
Sijajua sasa behind kwa sababu tumeona mwanamke sasa hivi ana request kama mimi tu.
Ana request wewe na yeye hamna tofauti, ila uzuri wewe una gari yako umepewa na umenunua na elimu ukapewago kipindi kile.
Mwendo wa boda boda. Na mwendo wa boda boda.
Kwa yeye mwenzetu kaingia kwenye umaskini asirudi huko.
Asirudi kwa Dulla Makabila.
Lakini Dula inaonekana
Akitaka brand yake itulie vizuri, asirudi kwa Dulla Makabila.
wanasema Dula ndo sababu ya hichi.
Haiwezekani, Zai tu labda huenda tu mwenyewe alikuwa na muda wake, target zake, target zimeisha, akaamua move on.
Sawa sasa.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.